Says the executive has held parliament captive and rendered parliamentary debates on key legislation as a mere formality. Speaking in Kilifi County, Odinga accused President William Ruto of muzzling parliament and using it to have government policies rubber stamped with ease without scrutiny. Our reporter Felix Wanjala kicks off our today's bulletin with that story.
Opposition leader Raila Odinga, who was in the ODM party membership registration in parts of coastal region, has accused the Kenya Kwanza administration for embarking on the state capture of independent institutions, including parliament. Odinga said that government policies are sponsored and not debated but just passed to be the law.
The legislature. Now you have a situation where the legislature is now already captive. The legislature imekuwa captive. Wabunge wanapitisha kila kitu ambayo inatoka kwa Ikulu. Hakuna chochote ambayo inabadilishwa huko. There's no debate in the current parliament.
Odinga has claimed that in just one year the lawmakers have passed policies that were to be rejected, which include the controversial housing levy.
You must condemn this state capture of the institutions of governance, the legislature and the judiciary as an affront to democracy in our country. And it must stand condemned in the strongest terms possible.
The Secretary General for ODM party, who is also the senator for Nairobi County, Edwin Sifuna, questioned the executive about the deal signed with the judiciary during their meeting in State House.
Koome alitoka pale na pesa ya kujenga mahakama. Koome akatoka pale na pesa za kuajiri majaji. Na hawa majaji, baba, zile duru zinatuarifu kwamba ni mpango wa Ruto kujaza majaji ambao wanaambatana na Kenya Kwanza ndani ya mahakama zetu.
Mimi nataka kuambia judiciary, hata kama mulifanya mkutano na mukazungumza, you are an independent body, and because you are an independent body, sheria ni msumeno, yakata mbele yakata nyuma.
Serikali hii imemsambaratisha mwananchi wa chini. Kazi zinatoka, kazi wanapeana wenyewe kwa wenyewe.
Odinga said that as ODM party, they are aiming to make sure the party receives more supporters from the region as they prepare to have a party election in April this year.
Tutaendelea mwezi huu wa Januari, Februari mpaka March. Ikifika Aprili tutafanya uchaguzi. Na uchaguzi itaanza mashinani kule kwenye polling station.
Nyinyi mtembee kama mtembee na Wakenya wengine. Ndio kwa sababu tunataka nyinyi msijasili kwa wingi katika chama chetu cha ODM.
Tutawaambia tupeni test na viti vyote vilioko katika pwani, tuwaoneshe kile ambacho kwamba kilikuwa ni chetu tutakiregesha kiwe chetu, kile mlotuibia tutahakikisha tukichukue wenyewe.
Today, the ODM party brigades are heading to Kwale County before winding up the coastal region tour in Taita Taveta and Mombasa on Friday and Saturday. Felix Wanjala.